Tanzania imeungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo katika maadhimisho hayo serikali imesisitizwa kuendelea kuwawezesha wanawake kiuchumi, ikiwemo kuwajengea mazingira rafiki ya ulipaji kodi sanjari na upatikanaji wa mikopo yenye masharti nafuu. Tujiunge na mwandishi wetu Kisa Mwaipiana.
Wakizungumza katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani jijini Dar es Salaam, viongozi wa taasisi ya Sauti ya Wanawake Wajasiriamali wamesema kuwa wanawake ndio muhimili wa uchumi wa taifa la Tanzania, hivyo serikali inatakiwa kuwawezesha ili waweze kuleta mapinduzi ya viwanda.
Nitangulia kusema kwamba wanawake duniani kote na hasa katika taifa letu ndio muhimili mkuu wa uchumi, japokuwa kwa sehemu kubwa wanawake si wanufaika wa uchumi huo. Sisi wanawake tunatambua kwamba sisi ni bora, lakini tulikuwa tukirudishwa chini kila wakati, hatumilikishwi ardhi, lakini matatizo haya yanaanzia kuanzia kwenye ngazi ya familia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva amesifu juhudi za wanawake katika masuala ya ujasiriamali.
Wanawake katika jamii hutoa mchango mkubwa sana katika kutunza familia. Huo ni ukweli wenyewe, ni ukweli usiofichika. Ni kweli kwamba kina mama mnayo kazi kubwa sana. Kienda vijijini kule ambako mimi ndio ninaposema zaidi, kule vijijini kule ndiko ambako utakapojua mwanamke ana thamani kiasi gani.
Nao baadhi ya wajasiriamali wanawake walioshiriki katika maadhimisho hayo wameyashukuru mashirika mbalimbali ya kusaidia na kuwezesha wanawake kiuchumi.
Kwanza nimepata kitendea kazi ni pawatila. Pili, nimepata shamba la ekari 7 ambalo linanisaidia katika uzalishaji.
Nimejifunza mengi namna gani ya kuweza kuendesha kilimo kama mimi mama mjasiriamali mdogo mdogo, kutokana na uzoefu kwa kina mama wengine. Pia kitu kingine ambacho nimejifunza kutoka Oxfam ni mwanamke kutokata tamaa.
Maadhimisho hayo ya siku ya wanawake duniani yamebeba kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda, mwanamke ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi. Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.